Kwa maana mamlaka ya uteuzi Mheshimiwa Rais, na kama mwenyewe alivyosema Mheshimiwa Simai, kama amemwandikia Mheshimiwa Rais basi liko kwake. Sisi hatuna shida, kwa sababu uwaziri hautokani kwetu. Uwaziri rais anampa mtu yoyote tu, na wewe unajua kani rais anateua katika vitu vyake 10 watu mbalimbali. Kuna watu wataka kupitia katika chama, kawateua kawapa uwaziri, wanamhudumia, wanamsaidia kwenye nafasi hiyo. Lakini ingekuwa kajiuzulu kama mwakilishi, hapo chama tungewajibika moja kwa moja kutaka kujua sababu za msingi sasa za kuachia nafasi ya uwakilishi. Maana yake ni nini? Chama ingetubidi sasa tufanye mchakato mwingine wa kumpata mrithi wake kwenye uwakilishi na kumteua, na hivyo vyote vinafanywa na vikao vikubwa vya chama, kamati maalum, halmashauri kuu ya taifa, kamati kuu na halmashauri kuu inafanya uteuzi wa mwisho. Sasa kwa swala la uwaziri ni jambo la kawaida tu, lakini la pili la msingi ni nimpongeze tu kama kahisi kama kuna mambo hayaendi vizuri, kulinda heshima yake kama waziri kaamua kukaa pembeni kama alivyosema mwenyewe, basi ni jambo jema tu. Sisi sioni kama ni la tatizo, na si mgeni yeye kuanza kujiuzulu. Ashajiuzulu mpaka waziri wa mkuu nchi Tanzania. Mheshimiwa Lowassa ashawahi kujiuzulu na mawaziri wengi tu wameshawahi kujiuzulu. Mzee Mwinyi aliwahi kujiuzulu wizara ya mambo ya ndani. Sasa ni jambo la kawaida kwa ufupi. Sema kwa Zanzibar inakuwa ngumu sana, lakini mimi nadhani ameonyesha mfano mzuri, na kama anahisi kuna mambo kwa upande wake hayako vizuri ama hapati mashirikiano ama hasikilizwi, kuamua kukaa pembeni, basi ni jambo jema ili kumpa nafasi Mheshimiwa Rais kutafuta mtu mwingine kumweka kuendeleza ile wizara na mipango ile kuwepo pale.